Afrika upande wa muziki kwa sasa, wasanii wenye mafanikio makubwa ni lazima umtaje Burna Boy kama miongoni mwa wasanii ambao wapo makilomita sana kimuziki, wanaofanya vizuri ndani na nje ya Afrika. Msanii huyu kila mwaka amezidi kuonesha ukubwa wake, kila mwaka anazipiga hatua kubwa sana kimuziki, na kubwa zaidi kwa mwaka huu ni kunyakua tuzo ya Grammy kupitia albamu yake ya Twice as Tall, na hii imeweza kumfanya kuendelea kujitanua sana kimuziki kimataifa zaidi. Sasa ambacho kimekuwa kikizungumziwa kwa sasa kupitia Twitter juu ya msanii huyu ni baada ya kudai ya kuwa licha kuwa ni Mnigeria lakini hafaidiki kimuziki kupitia nchi hiyo. Aliandika hivi kupitia Twitter: nipo hapa Nigeria, naishi hapa kwa sababu naipenda nchi yangu na wapenda watu wangu pia, lakini sitengenezi pesa yoyote ya kimuziki Nigeria. Tweet hii imeweza kuwachukiza wa Nigeria wengi ambao wapo laenda mbali na kudai kuwa tangu aichukue tuzo ya Grammy ameweza kubadilika tabia sana na sasa naikana Nigeria. Kuna mmoja akaja kusema kuwa Burna Boy ni sana mwanasiasa wa kweli kutokea Afrika ambaye yeye akishapata anachohitaji toka kwa mpiga kura wake basi anamsahau kabisa. Hii imeweza kumaanisha kuwa ameweza kupewa sapoti kubwa na Nigeria ambao kwa sasa anawasaliti. Kuna mtu mmoja alikuja kuandika hivi: bila sapoti ya Nigeria msanii Burna Boy leo huenda angekuwa ni Video Vixen wa Wizkid ama Davido. Hizi zilikuwa ni hasira tu za kila mmoja the way ambavyo alikuwa akireact kupitia tweet hii ya Burna Boy. Reaction imekuwa ni kubwa sana, wengi wakihoji kuwa kama ileo ameamua kulikana taifa lake ni kwa nini anatumia vionjo vya wasanii kutokea Nigeria kama Fela Kuti na watovaji wa Kinigeria. Kiufupi, watu wengi wameweza kumtusi msanii huyu kwa hili ambalo ameweza kulifanya. Kwa sasa Burna Boy na single inayofanya vizuri sana inaitwa Makilometa, na soon ameweza kutangaza ujio wa album yake ambayo itatoka mwaka huu wa 2021.